Nayo. Nahitaji pete yangu.
Kama ni pete haupati.
Narudia kwa mara ya mwisho, nimesema nahitaji pete yangu.
Ambia mzee, kama ni pete haupati.
Kwa hiyo tunazungukana zaidi.
Ah.
Haunijui vizuri wewe, haunijui vizuri. Mimi si ule matantara wa kitambo sahii. Niko kidampa, niko vizuri, niko very much. Nitakuonyesha muda si mrefu wewe.
Sawa.
Nyeshe kibwengo wewe.
Ah. Oh. Bado. Bado.
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.
Kumbe mganga hana kitu chochote, ni kujidai tu kwake, lakini si chochote kwangu. Mbona amenikimbia? Kama mkate tu kuweka kwenye mkono na kufinya tu. Mi sicheki na nyani. Nimeambiwa ukicheka na nyani utavuna mabua. Sasa sicheki nao hao watu. Eh. Mbona hapa kuna mti hapa? Huu ni mti gani?
We dada, hebu toka huku nje mara moja. Sister, mbona sielewi? Toka ile siku niambia uko na mchumba mpaka leo sijamuona.
Eh, kumbe ni wewe mganga. Habari zote ambazo unaziongelesha hapa, wewe kumbe uko hapo hapo umejigeuza mti. Hata nilikuwa nasema ni mti, nilikuwa nashangaa mbona sasa kuna mti hapa kwenye nyumba yangu. Kumbe ndio umejigeuza mti yo. Hata ukajigeuza simba, mimi niko na wewe bamba tu bamba.
Pia wewe siku zote chura huwa kinarukaruka kwenye maji, si hapa. Sasa ndo wewe umeona umenipiga ukasema umeniweza. Haujaniweza wewe, ngoja nikuonyeshe.
Sikiliza wewe mganga ambaye huna kitu chochote ambacho kinaweza kikanitisha mimi. Wewe ni kama paka tu, si umenikimbia? Hata sasa hii inaonekana kama utanikimbia, maana mimi siwezi ukanitisha tena. Kama ni waganga huko, si hapa.
Oh, kijana nasema mimi ni kama paka. Walai nakuhakikishia we kijana, wewe utakuwa mgonjwa mwezi mzima wewe. Nitakupiga bonge la upupu wewe. Naona utaenda Makadara huu mwezi.
Si uliniambia uko na mchumba unataka kuolewa wewe? Mbona toka ile siku mpaka saa hii bado sijamuona? Mna mchezo gani mnaocheza nyinyi? Unajua mimi sitaki upumbavu mimi. Eh?
Hivi kaka, wewe mbona unakuwa mkali asubuhi hii? Si kama ni shemeji yako sasa atakuja. Kwani yeye alikimbia? Atakuja na umuone. Na hata hivyo, si ile siku ulimuona wewe ama hukumuona? Haya, hizo kelele kelele ni za nini?
Wewe dada umenisahau wewe. Yaani toka ile siku nilimuona mpaka leo sijamuona tena. Kumbuka mimi sio yule wa zamani. Umenisikia? Maisha yanaenda kibadilika sasa hivi. Ah, wewe nengeneka huko alafu niletee mimba hapa. Utailea na mafimbo nakwambia.
Basi nami kaka, hata hapa nyumbani sitoki. Sasa hiyo mimba itatoka wapi? Na kama ni mpenzi wangu sasa atakuja. Na mwenyewe akija sana nioa. Haya, unaniambia mambo ya mimba, mimba itatoka wapi na mimi niko hapa na wewe?
Basi sawa. Ila si tuko sote hapa. Nakupa siku hizi. Ni siku ngapi hizi?
Siku tatu kaka.
Ni siku ngapi?
Tatu.
Asipokuja asije tena hapa. Sitaki upuzi.
Sawa. Sasa huyu naye hata hapatikani na kakaangu naye pia amekuwa mkali, hata sijui itakuwaje.
Kwa hiyo kijana, wewe unajifanya usikie. Ngoja nikuonyeshe.
Unajifanya mganga? Bado hicho ni cha rangi. Acha nikupatie cha maziwa sasa. Mami sicheki na nyinyi. Umesikia? Sicheki na nyinyi. Ah, mwache basi. Huko ameenda kuanguka kwenye miba, kwenye masiki, kwenye mto. Aya, huko basi. Hata kama ni kwenye mti, juu ya mti huko. Shauri zake. Sema utaka. Nampatia mimi.
Ama kweli huyu jamaa huyu ana mabonge la upupu kweli. Yaani ameniweza vile. Ah, yaani siamini. Sawa we. Je, kwangu kwa nini? Tamkomesha yule.
Alafu shangazi mwenyewe hata simuelewi mimi. Ananing'ang'ania nioe, nioe. Kwani kuna kitu gani jamani? Alafu hata baba hajui kama anataka kuoa. Ananiambia yeye tu nioe, nioe tu. Alafu nikiondoka bila kumwaga, akifika hapa ni mkali. Ah, yeye hayuko, hajaniambia.
Na sijui ameenda wapi. Itabidi nimpigie baba nimuulize kama anataka nioe, nimwambie kama anataka kuoa, sijui kama mzee atasemaje. Anaweza niambia yeye nioe, nioe, alafu mzigo wa alama wote ananiachia mimi. Kama anaweza kuwa kuna kitu chake ambacho anakifikiria. Acha nimpigie dadi basi. Alafu yule kijana mbona ameniambia vile? Nakumbuka ameniambia kitu kwamba kuna mambo mawili, na kukosa na kupata. Na sijamaanisha kitu chochote, lakini sasa kwenye akili yangu nenda nikikumbuka kumbuka. Huyu shangazi mambo ya kuwa ni oyoe, naweza kuwa mwingine ni hayo hayo, naweza kuwa shangazi na kitu ambacho anakijua lakini ananificha. Sasa la kufanya nimpigie simu dadi nijue kwamba ataniambia vipi. Hello baba, shikamoo. Habari za huko? Mimi niko salama. Hata shangazi pia ako salama. Mama huko na mabrada. Nimeamua leo nikupigie baba, maana kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikuulize. Huku kuna shangazi ananiambia nioe nioe. Sasa sijui kama nasemaje, ma ameniambia umuri umepita sasa hivi. Sasa kabidi basi nikwambie baba. Sijui kama hili jambo naweza litatua vipi. Maana mimi nataka kuoa. Kwa hivyo kwa tayari baba nioe. Ni sawa pia, nitafurahi pia, maana nilikuwa bado sijakwambia, ndio nilikuwa niko na wasiwasi. Kwa hivyo umesema nioe. Ni sawa, nitalifanyia mkazo hili jambo. Ni sawa, sawa, mbaki salama. Tayari baba amekubali nioe. Acha nipigie mpenzi wangu, mwambie mambo tayari sasa.
Hebu uone simu inalia huku. Uone simu inalia kule, ama ni ule malaya wako? Ukapokea simu kule. Ndio tupoze hapa.
Mambo
Poa.
poa.
Niko poa.
Oh. Ni amani mwenzangu. Nilikuwa naangalia kitu fulani hivi. Kama mambo itakuwa sawa, ndio nikwambie mwenzako, lakini usione kama nimenyamaza sana.
Ah, naona umenyamaza kweli.
Sasa mambo yako sawa, kwa hivyo.
Wewe jipange fresh.
Haya.
Mi wakati wote sasa naweza niona nimetokezea, sina siku nyingi sasa. Mimi nataka nije nikuchukue mimi.
Haya sawa.
Kwa hivyo siwaze.
Haya.
Umerudia na mimi pia umenipenda.
Ah, nimekupenda kabisa.
Ah, ni sawa pia mimi nimekupenda, kwa hivyo usijali, nitakuja kuchukua muda si mrefu.
Haya.
Kama ni mtego, mimi niko tayari. Na kama shangazi ni mchawi, tunapambana hapa hapa.
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia. Uchawi wa dunia, uchawi.
Ah, niambie ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na shemeji yako.
Amesemaje?
Amesema atakuja.
Lini?
Hivi karibuni utamuona tu.
Sawa, wale wake.
Shikamoo shangazi.
Marahaba.
Shangazi, habari za utokako?
Salama tu, sijui na wewe. Vipi tangu juzi unaendeleaje?
Mimi niko salama shangazi. Mbona umeondoka shangazi na hata hujaniaga?
Usijali mwanangu. Mimi nilikuwa kwa rafiki yangu tu. Na sasa hii nimerudi. Kwani kulikuwa na tatizo lolote pengine?
Hakuna tatizo lolote. Lakini nilikuwa niko na swali shangazi, nilikuwa nataka nikuulize.
Swali tena mwanangu. Uliza tu, hakuna tatizo.
Hivi shangazi, ni kitu gani ambacho unanificha?
Unamaanisha nini ukisema hivi?
Hamna, nilikuwa naulizia tu. Na ni kitu gani ambacho unakifanya cha siri ambacho mimi nisijue shangazi?
Hakuna, hamna kitu chochote chenye ninakipanga ni cha siri. Isipokuwa kila jambo nitakalolipanga lazima ulifahamu.
Basi ni sawa. Na kama kuna kitu ambacho nakifanya mimi nitajua tu.
Mbona ameongea hivi kwa masemo? Anamaanisha nini huyu? Ama ameanza kugundua mipango yangu? Hapa nikilaza damu ataniharibia huyu. Itabidi nikae makini, isije nikatumbukia nyongo.
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia. Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.